Wananchi wa shehia hapa, lakini kipekee kina mama Bi Kame na Bi Mariam pamoja na watoto wetu wapendwa, assalamu alaikum. Awali ya yote kwanza tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia leo siku ya tarehe 14 mwezi wa 8 2025 majira haya ya saa 4 saa 5 na dakika kama 20 kuweza kufika hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo letu ni moja tu leo. Kama ulivyoshuhudia ziara yetu, tulianza katika kutembelea nyumba ambazo zinaendelea ambazo zinadhaminiwa na IFRAAJ Zanzibar Foundation. Tumeanza Sizini kuangalia progress ya ujenzi ambayo nyumba inaendelea. Lakini baadaye tukaelekea Kipange, tukenda tukakabidhi nyumba ya Birahila na ukajiridhisha na ukaona value for money ambayo ipo pamoja na kasoro ndogo ndogo ambazo zilikuwa zipo ambazo zimeahidi kuzifanyia kazi. Lakini tumeweza kuingia tena Tumbe hapa tukaangalia nyumba moja ambayo bado haijamaliza, ujenzi wake unaendelea. Lakini sasa hivi tuko hapa kuja kuwakabidhi hawa mama wawili, Bi Kame mwenye mama mwenye watoto 6 pamoja na Bi Mariam mama mwenye watoto 8, ambao hawa ni wahanga hawa wa nyumba zilizoingia na maji katika mvua za juzi katika wilaya yako. Taasisi yetu iliwaona na ikasema basi miongoni ambazo nyumba ambayo itakuwa ni pilot za kuangalia 2 in 1, tukasema tuanze na hizi. Kila nyumba ina vyumba vitatu na sebule pamoja na jiko, halikadhalika na upande wa pili. Na tumeweza kuzitia vitanda vitanda vinne, viwili kwa watu wawili wawili kwa kila chumba, ambavyo vitaweza kuchukua watoto 8. Lakini pia tumewapa na godoro moja moja kwa hawa kina mama. Kwa hiyo lengo lile lile la kuisaidia jamii, lakini kuisupport serikali. Kwa hiyo nyumba hii ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 30 pamoja na vitanda vyake na magodoro yamekosti shilingi milioni 4. Kwa hiyo jumla ya hii nyumba ni milioni 34 hadi hapa ilipofikia. Kwa hiyo jumla ya yote manake sio kila upande milioni 30, 34 kwa hii nyumba zote mbili kwa pamoja na vifaa vyake. Kwa hiyo mheshimiwa, taasisi yetu IFRAAJ hii ni kama ni pilot, na tayari tuko na nyumba 4 ambazo wiki ijayo tunataka zianze ndani ya wilaya hii. Mfumo katika huu, katika wahanga hao wa maji ambao tayari tumeshawachagua. Kwa hiyo ukae tayari mkoa wa Kula, tutataka kuzijenga na ishara za kumalizika uendelee kuzikabidhi, lakini bila kusahau tunaendelea pia na ujenzi wetu wa zile nyumba ambazo tumeendelea nazo za mayatima za moja moja katika kila wilaya.
Hapo kwenye mikataba ya kimataifa, moja haki ya msingi ya binadamu ni makazi mazuri, na serikali zetu, serikali ya Tanzania imeridhia mikataba hiyo. Kwa hivyo jukumu la serikali moja ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwenye mazingira mazuri. Serikali kwa upande wake inaweka miundombinu, lakini pia inasaidia kujenga. Tunaziona dhamira za viongozi mbalimbali kama rais wa awamu wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume alianzisha hii kwa kujenga yale majengo ya ghorofa Michenzani, lakini na sisi Micheweni tunayo na maeneo mengine ya Zanzibar. Kwa hivyo na serikali yetu pia ya awamu ya 8 imeweka miundombinu hiyo. Kuna taratibu za upimaji wa viwanja, upimaji wa maeneo, uwekaji wa miundombinu. Lengo ni kama hili la kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na maisha mazuri. Kwa hivyo IFRAAJ imeibeba ile dhana ya serikali nayo kwa kuifanyia kazi. Mimi ndio maana nasema hongereni sana kwa kuchukua ile dhana ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata makazi bora. Mimi nakumbuka kwenye hili hapa tulipo, wakati amepita maafa tuliwasiliana mimi na wewe. Ananiambia tunataka tuwajengee watu nyumba wale ambao wamepatwa na maafa na nyumba zao zimeanguka. Na mimi nikakwambia niko tayari. Sasa nashukuru na nashangaa kwa mshangao ule kwamba baada ya maneno yale hatukuzungumza tena. Inaonekana wewe ulichukua ukafanyia kazi ile yale mazungumzo, na leo unakuja kwa ajili ya kunionyesha kwamba tumetekeleza lile lengo na sasa tunakuja kuwakabidhi nyumba hizi. Kwa hivyo mimi napenda nikupongeze kwa sababu haya ndio malengo na ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi anatuagiza tufanye kazi na taasisi zisizo za serikali kwa ajili ya kukamilisha mambo kama haya. Kwa hivyo tumpongeze Mheshimiwa Rais sababu yeye ndo anatuagiza kaeni na taasisi muwasaidie watu wenye maskini. Na hapa si mwanzo tu, nimeshawaambia hata ile eneo ambalo kuna nyumba za maafa wanataka pia kuwajengea watu nyumba pia wakakae. Kwa hivyo mimi napenda niwakaribishe kwa moyo wenu, mkiamua kujenga tena nyumba karibuni sana. Maeneo ya serikali yapo, tutawapa bure, mjenge tu nyumba kwa ajili ya kuwasaidia watu Watu maskini. Haya ndio malengo ya serikali. Kwa hivyo napenda kwa pamoja tumpongeze Mheshimiwa Rais, lakini pia tuwapongeze wenzetu IFRAJ ambao wamekuja, tunawaona wao, lakini nyuma yake tuko sisi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini juu yetu huko Mheshimiwa Rais ambaye anatuambia unganeni na taasisi hii. Serikali ingesema kwamba wasijengewe, basi IFRAJ wasingeweza kuja wakajenga. Lakini serikali inasema shirikianeni na NGOs, wasaidieni wananchi kwenye kupata huduma mbalimbali, na ndio maana tuko pamoja, na mimi nawashukuru sana. Kwa hivyo kwa namna ya kipekee napenda niwashukuru, lakini pia napenda wananchi ambao tupo hapa tusaidiane. Serikali inaweka miundombinu sasa ya viwanja maalum, kwa maana upimaji wa maeneo. Kwa hivyo jengo letu zuri, lakini na sisi tunapojenga huku tuache sehemu ambazo gari zinaweza zikapita kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Ikitokezea tuna shida ya kuumwa mmoja wetu, ambalesi tunataka ifike hapa, itakuwa haiwezi kufika. Kwa hivyo na sisi wengine pia tuzingatie. Na IFRAJ nayo tukienda sasa kwenye maeneo tuangalie maeneo ambayo yamepimwa rasmi na serikali, kwa sababu huko ni vizuri tutakuwa tunajenga miji mipya. Tutakuwa tunasaidia serikali kwenye kujenga miji mipya ambayo itakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hivyo nyinyi kwa upande wenu hongereni sana, lakini na sisi wananchi tuendelee kushiriki kwa shughuli kama hizi, lakini kubwa zaidi tuendelee kuitunza amani tulionayo. Sote hivi sasa tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa ujirani, tunapendana, tunaelekea kwenye uchaguzi. Usije ukatufurakanisha ikawa mwenye nyumba hii hasemi na mwenye nyumba hii, hilo litakuwa ni kosa. Tuko pamoja? Litakuwa kosa kubwa hilo. Tuendelee kushirikiana, tuzungumze. Siasa ni kama mchezo wa mpira wa miguu. Wewe kama Yanga ukifungwa na Simba unasema kesho unazungumza naye, au sio? Simba akimfunga Yanga kesho mnazungumza. Hiyo ndio siasa. Kwa hivyo siasa yetu isije kutuharibia ujirani wetu mwema. Tuko pamoja? Kila mtu yuko huru na kufanya anachotaka. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru, na sasa labda niwakabidhi, tukabidhi Bikame kwanza ufunguo.